Saizi kocha, Hebu zungumzia kidogo kuhusu mchezo huu wa leo.
Salama. Ndio, mchezo wa leo ulikuwa mchezo mzuri sana kwa maana wote walishambulia. Ndio, after first half tulipata mafanikio mazuri. Hata hivyo hivyo wenyewe walikuja kushambulia wakapata matokeo mazuri, lakini kipindi cha pili kweli nilijaribu kufanya mabadiliko fulani fulani pale na nikapata bao la pili.
Lakini kipindi cha pili kilivyoanza, zile dakika za mwanzo mwanzo mlikuwa mpo chini ya kiwango. Nini ambapo ni wapi ambapo kulikuwa tatizo?
Ndio, tatizo lilikuwa kwamba midfielders wangu walikuwa hawafanyi kama nilivyowaambia, lakini baada ya hapo nilifanya mabadiliko kidogo, moja kwa moja ndio wakawa fiti.
Unafikiri sababu ambayo ulifanya ilikwenda kama vile ulivyokuwa ukifikiria?
Ndio kabisa.
Ni nini ambacho unawaambia mashabiki wako na mechi nyingine ambayo inayofuata?
Ya, nawaambia mashabiki wote waende kabisa katika mechi ya JH Bilombe, natumaini nitafanya vizuri tena.
Kile kisu ambacho ulichokitumia ndio tena utakachokirejesha au vipi?
Kama kawaida kipo pale pale.
Unawaambia nini watu wa Bilombe?
Watu wa Bilombe nawaambia tu wajiandae kivyovyote vile, kwa
Sehemu ipi ambayo mtakwenda kuishia? Je, finali au vipi?
Nafikiria nitakuwepo finali moja kwa moja.
Hujawa na uhakika bado nafikiria?
Nina uhakika 100%. Ndio.
Asante sana. Nakutana na mchezaji mwingine ambaye ni Taili la Kiba wa SJ. Habari ya saizi Jos?
Salama kaka.
Mambo yanaenda?
Poa poa.
Mchezo wa leo uli utathmini vipi?
Mchezo wa leo kipindi cha kwanza jamaa tumewashambulia sana na ulikuwa ni mchezo ambao uko mwepesi sana kwa upande wetu. Ila upande wa pili kipindi cha pili ndo walitaka kujitambua kidogo, ila mwishoni tena ikawa imewabadilikia. Ndio.
Unafikiri kwa nini mlipata lile bao? Tatizo lilikuwa wapi?
Shida ya kuja kuwafunga au wao kuja kutufunga?
Wao kuwafunga.
Kidogo shida ilitokea hapa kwenye kulikuwa kumeumia mchezaji. Refari hakuwa makini na beki pia walizembea, ndio maana walipata ile chance ya kuweza kutufunga lile goli.
Naona mara nyingi mkipata bao mnashabikia style ya Mayele. Nini tatizo?
Mayele kwanza ni unajua ni ndugu yetu. Japokuwa anachezea Tanzania, ni Mkongomani, lazima tukifunga lazima tushabikie kama Mayele. Sawa.
Waambie salamu watu wa Bilombe.
Watu wa Bilombe ningewaambia kwamba wajiandae. Wajiandae.